Nataka mimi nitoweke kwenye ulimwengu huu. Leo ni siku ambayo nimeamua kukutuma wewe ukatafute mrithi wako halali baada ya mimi kupoteza maisha yangu. Sasa usifanye makosa, hakikisha anakupokea kwa mikono miwili na usirudi tena huku. Usirudi tena huku, nenda, nenda.
We, ni kawaida yetu kusaidiana, lakini kinachonitisha hatujui amekutwa na nini. Fikiri ndio tuwe maamuzi.
Azizi, hii ni dharura na siku zote dharura haikwepeki. Isitoshe tunamjua, hebu tumsaidie kijana mwenzetu.
Ah, we. Hofu yangu asije akawa amekumbwa na lile joka linalopita kila kipindi cha kifuko.
Usemayo sijayapinga, ila dalili ya joka lile ni alama mburuzo wa mwili wake ardhini, na hapa hakuna. Uone kama amekumbwa na kitu kingine? Sisi ni waungwana, hebu tumstiri muungwana mwenzetu asiendelee kudhalilika hapa ardhini na kuliwa na siafu waliokosa kitoweo.
Ila ni kweli tusije kutolewa maana kwa vitu visivyokuwa na maana, hivyo tufanye hima.
Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, habari za mtokako?
Habari kutoka kama unavyoziona.
Pindi tunatoka nyumbani kuelekea shamba, tumemkuta kijana mwenzetu ameanguka barabarani. Tukaona si busara kumwacha pale hata kama tulikuwa na haraka kiasi gani.
Asante, asanteni sana. Sina cha kuwalipa kwa hiki mlichokifanya leo. Naomba Mwenyezi Mungu awazidishie na mioyo hiyo, maana sasa hivi ni vijana wachache sana wenye mioyo kama yenu.
Asante mama, tunashukuru kwa kutupokea na ukarimu wako pia. Na tulikuwa tunaomba ruhusa yako tuondoke, maana tulikuwa tunaenda shamba kupata ingo. Si unajua jua likizidi kuwaka tutashindwa kulima kipande kirefu.
Haya, mimi nawaruhusu muende salama, mrudi salama, ila ninawaomba mkiwa mnaondoka mkaniitie daktari wa kijiji.
Sawa, tutafanya hivyo, na tukiwahi kurudi tutakuja kumwangalia maendeleo yake.
Haya, asanteni.
Haya mama, asante. Sisi tunaenda.
Haya.
Mama. Don't do it. Haya mwanangu. Mama, maajabu. Tena maajabu makubwa. Sijawahi kusikia, kusoma wala kuona fimbo ikitembea yenyewe hewani bila kopo mwenye nayo mama. Unaweza kuniambia nini tafsiri nilichokiona?
Mwanangu Shakura, hayo sio maajabu. Kila ifikapo msimu wa mavuno mambo mengi hutokea. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu hilo mwanangu.
Sawa, ila sijawahi kusikia kabla. Na kipindi cha mavuno bado mama. Wewe huoni kama kuna tatizo?
Aha. Sawa. Huo utakuwa mzimu wa Mzee Mamba. Umekuja kuwasalimia wanakijiji. Au kuna tatizo hapa kijijini kwetu?
Mama, mzimu? Mbona sijawahi kusikia kabla kama kuna mzimu wa Mzee Mamba unaokujaga kusalimia au kutoa ishara ya tatizo mama? Naogopa.
Ni kweli, usiogope mwanangu. Sikuwahi kukwambia kabla, ila nitalifanyia kazi jambo hilo. Tulia kama maji ya mtungini mwanangu. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa mama, ila naogopa kweli.
Usiogope mwanangu. Sawa.
Hodi mama.
Karibu daktari.
Shikamoo mama.
Salama, habari za kazini?
Salama za hapa.
Salama.
Nimepata wito wako kutoka kwa vijana walioagiza. Nikasema sio vibaya kutii wito wako mama.
Ni kweli nimekuita uje uniangazie kijana wangu. Ameamka vizuri asubuhi, amejiandaa, amekwenda shamba, lakini amerudi akiwa amebeba. Hapo unapomuona sio kutikisa mguu, sio kupepesa macho, ananiogopesha.
Okay, sawa, ngoja tupime ili tupate jibu sahihi.
Haya daktari.
Haya mama. Kasafi.
Usiwe na wasiwasi mama, hana tatizo lolote. Inaonekana alipokuwa njiani alikumbana na kitu ambacho sio cha kawaida, kikamletea kuwa na hofu. Kwa muda sio mrefu atakuwa sawa.
Nashukuru daktari.
Haya mama, poleni sana.
Haya.
Haya, mimi natoka.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Kuliko ni mwenzetu umerudi bila maji.
Mama, subiri nikae kwanza nikuelezee. Wewe hata kufika sijafika unaanza kunisema. Kweli jamani?
Unielezee nini mpaka nikakuelewa? Wakati nakutuma wewe ukachote maji, ulianza kubenua benua midomo utafikiri kama samaki chuchungi. Una nini wewe?
Sio hivyo mama. Nilipokuwa naenda kisimani, nilikutana na Shakila akiwa anatoka kisimani, akiwa anahema kana kwamba anakimbizwa. Na aliniambia amekutana na kitu cha ajabu njiani. Sasa unadhani mimi ningefanyaje? Kingenivamia na kunizuru, si ningekufa? Ndio maana nikaamua kurudi.
Umesikia wapi kijiji chetu kina mauzauza? Sema wewe ulikuwa hutaki kwenda kisimani. Mtoto gani wewe usiotumwa? Bwana ningejua ungebaki kule kule kwa babako.
Mama, sio hivyo. Hivi ulishawahi kusikia fimbo inatembea tu angani yenyewe?
Nini? Fimbo?
Ndiyo fimbo. Na ndivyo alivyoniambia Shakila. Na ndio maana sikuwa hata na hamu ya kwenda kisimani.
Jamani jamani. Ni jambo gani nataka kutokea hapa kijijini kwetu? Mbona kipindi cha mavuno bado?
Mama, mbona sikuelewi? Kipindi cha mavuno kivipi?
Mwanangu, wewe bado mdogo sana. Mengine yakupite. Ukifikia umri wa kuitwa mama, nitakwambia. Ila kwa sasa yaache yapite.
Ina maana kijiji chetu kimekumbwa na matatizo. Na kwa nini mama aliniambia nifikie umri wa kuitwa mama? Sawa, labda na maana yake.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Habari za asubuhi Sikitu.
Nzuri tu, sijui wewe huko utokako.
Nitokako mimi kwema usiku. Maana kuna habari nilizozipata na mwanangu zinanitisha na kunitisha.
Ni kitu gani iko mama Sikitu? Mbona anifanya na mimi nianze kuogopa?
Fimbo imeonekana leo hii maeneo ya kisimani. Hicho ndio kilichonitisha na kunitisha.
We, usiniambie ni fimbo ya mzee Mamba. Au watakuwa wamekudanganya hao watoto.
Hata mimi naelewa basi, maana hata mimi nimechoka mwili mzima. Kama kweli fimbo ya mzee Mamba. Sijui.
Basi twende kwa mwanae wa kwanza ili tukajue kama anazo taarifa za hiyo fimbo.
Hapana, twende kwa mama Shakila. Maana kule ndipo kuna mlengwa aliyoiona ile fimbo.
Sawa, twende.
Karibuni jamani.
Asante. Naona leo mapema mmekuja kunitembelea. Mmekuta naandaa chai.
Ngoja nikawachukulie mkeka.
Hapana shoga. Sisi hatujaja kukaa, kuna jambo limetuleta.
Jambo gani tena?
Mwenzangu alikuja nyumbani na kuniambia kuwa mwanao aliona fimbo. Ni kweli haya?
Ni kweli mlioyasikia, lakini sio jambo baya. Itakuwa ni mzimu wa mzee Mamba umekuja kusalimia hapa kijijini kwetu.
Ni kweli, lakini siamini kama mzimu wa mzee Mamba umekuja kututembelea, kwa sababu mzee Mamba akija kututembelea huwa tunapata taarifa wana kijiji, tunapigiwa mbiu ya mgambo, ngoma za matambiko, tunapata taarifa kama mzee Mamba anakuja kututembelea. Lakini kwa hili sijui.
Zama zimebadilika mama Sisini. Msipende kunukuu au kunakili mila jamani. Mimi naona kawaida tu, hamna tatizo.
Haya, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Lishakuwa tatizo, inabidi nilifikishe sehemu husika kabla ya wao kulifikisha, maana nyuso zao zinaonyesha kukubaliana na mimi, lakini mioyo yao inaonyesha kutokukubaliana na mimi kwa kile nilichokizungumza. Sijui.
Nahisi bado shingo inauma.
Karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Nzuri tu. Habari za hapa?
Salama, karibu keti.
Shikamoo.
Marahaba. Jambo mwanangu.
Jambo, karibu.
Asante. Dada, nimekuja, kuna tatizo limejitokeza kijijini kwetu,
na ndio maana nimekuja ili kupata ufumbuzi wa tatizo hili dada.
Tatizo gani?
Mwanangu wakati anatoka kisimani alikutana na fimbo ikifanya safari zake, ndo akatoka mbio mbio kuja kunieleza.
Nimekuja kukueleza ili tujue ufumbuzi wa tatizo hili dada.
Fimbo?
Ndiyo.
Mama, hiyo fimbo ndio inanifanya mimi niwe kwenye hali hii. Wakati natoka hapa naelekea shamba, nilikutana naye uso kwa uso, imenizunguka zaidi ya mara 5. Nikahisi mwili mzima kunyong'onyea na kupoteza fahamu kabisa. Sikujua nini kinaendelea. Mama, kwa hiyo tutakufa?
Hatutokufa. Shaka ondoa. Hiyo fimbo ilikuwa ya mtawala wa kijiji hiki.
Unamaanisha ni fimbo ya marehemu mzee Mamba?
Ndiyo.
Lakini si ipo kaburini kwake?
Ni kweli, lakini ilikuwa fimbo ya maajabu. Nahisi imerudi kuja kumtafuta aliyeteuliwa kuwa mrithi wa mzee Mamba.
Haya lakini.
Sawa, mimi ngoja niende zangu.
Haya, karibu.
Asante.
Wasalimie nyumbani.
Haya.
Ameacha niende.
Hodi mzimuni, hodi. Upande wa baba, upande wa mama, hodi. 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 Ni ghafla mimi leo kuja hapa na kutaka kuzungumza na wewe mzee Mamba. Pote kwenye kijiji chako pendwa, kuwa fimbo yako imeonekana na kuzunguka kila pembe ya kijiji. Hebu nipe jibu na tafasiri ya fimbo yako, maana kipindi cha mavuno bado, au kuna tatizo?
Umesahau, umesahau. Nimesubiri vya kutosha, Lakini hamfikirii chochote kuhusu mrithi wa fimbo yangu, na nilishasema mara nyingi tu wakati nikiwa bado mtawala wa kijiji hiki cha Mmawa, nitakapotoweka duniani, basi fimbo yangu arithi mjukuu wangu Kasikasi. Lakini mmekaidi na kuamua kunizika nayo. Sasa imekuja kutafuta mrithi wake yenyewe, na mimi ndiyo niliyeituma. Nimeituma.
Ni kweli uliyozungumza, lakini sio vyema kuja na kuanza kuogopesha watu, maana si kawaida ya fimbo yako au umbile ya pembe lako. Nipe muda, nitakaa na washauri wako na mjukuu wako mwenyewe, nitazungumza nao. Taratibu zitafuatwa na tutamkabidhi fimbo yake.
Sawa.
Kila ninavyokuangalia shughuli za kijiji kwenu, kuna kitu kama nakiona kwako, na muda mwingine unakuwa na tabia kama za babu yako kipindi uko na umri kama wa kwako.
Mama bwana, naona leo umeamua kulikumbuka lidume la mbegu marehemu baba yako. Alishawahi kuniambia kama sikosei, nikiwa na umri wa miaka 13, 14. Aliniambia kuwa aliwahi kuwa simba ambaye alikuwa anasumbua kijijini hapa. Kwa nini unifananishe na yeye wakati mimi sijawahi kuwa hata panya mdogo?
Ni kweli mzee Mamba alikuwa jasiri na mkakamavu. Baada ya kijiji chetu kuvamiwa, majangili walikuwa wanachukua watu na kuwakata viungo na wengine kuchuna ngozi na kwenda kuuza ughaibuni kwa wenye rangi nyeupe na nywele za pamba. Sasa babu yako alisimama kupambana mpaka majangili wakashindwa wakatoweka kabisa. Hapo ndo akawa mtemi na mtawala wa kijiji cha Mmawa.
Alishawahi kuniambia pia aliwahi kukata minyororo aliyofungwa huko kwenye milima ya mawe kwenye kambi ya watu weupe. Alifanikiwa kurudi nyumbani salama usalimini na kumchukua bibi na wewe ukiwa na ujauzito wangu.
Ni kweli hata hajakudanganya. Na sasa babu yako amerudi na amekasirika sana.
Amerudi?